Hali yako mke wangu? Ah, kuleta viungo hivi. Unaweza ukaungaunga kwenye mboga zile.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Ninachotaka talaka yangu tu basi.
Kesho, kesho yangu, misijui kesho, kesho yangu.
Hivi ni mwanaume gani usielewa? Kila siku nakwambia kwa nini unielewi? Sikutaki, sikupendi, nataka talaka yangu. Nadhani umenielewa. Sitaki tena kurudia kuongea maneno. Nataka talaka yangu basi.
Lakini mke wangu, kwani shida ni nini?
Mama, mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda. Mimi najua hujui jinsi gani ninavyokupenda wewe. Hivi kweli hujui jinsi gani unavyoniendesha? Hivi kweli hujui jinsi gani unavyonitesa wewe? Haya mapenzi yamenifanya nionekane fala. Haya mapenzi yamenifanya nionekane boya hadi kwa wazazi. Bila wewe siwezi, ukiniacha itakuwa kazi juu ya kazi.
Kadra! Abe. Abe dada, nakusikiliza.
Hivi unaweza kuniambia usiku wa jana umelala wapi, Kadra mdogo wangu?
Dada, mimi mbona nilikuwa zangu ndani, nilala ndani.
Nimekuja hadi chumbani kwako sijakukuta.
Bwana shemeji, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na nakuahidi hili swala litaisha, maana liko ndani ya uwezo wangu. Alafu kitu ambacho kinanichanganya, mbona Rose hakuwa hivi? Yaani mbona amebadilika ghafla?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitashukuru kama utanisaidia. Maana mke wangu Rose alipofikia ni pabaya kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada, maana mke wangu nampenda sana.
Nitakuwa tulipishana, mimi nilienda chooni labda.
Sitaki upumbavu hapa kwangu. Na ukirudia hizo tabia zako za ajabu ajabu hapa kwangu utaondoka.
Dada, unavihisi mimi mdogo wako na tabia za ajabu ajabu?
Sasa kama una tabia za ajabu, jana ulienda wapi?
Nimekwambia itakuwa tulipishana.
Sawa, si unaniona mimi mtoto mdogo? Sasa kila ikifika ule muda wa jana, nenda chooni. Utanijua mimi ni nani.
Naomba unisaidie.
Sawa. Mimi dada yangu ananisikiliza. Na imani nikienda kukaa nikiongea naye hili swala litaisha. Na kama akiendelea ukaidi basi nitalifikisha kwa wazazi.
Sawa shemeji. Mimi nina imani utanisaidia. Acha mimi niende.
Sawa bwana shemeji, haina shida. Na kama una changamoto nyingine usisite kuniambia. Mimi nipo kwa ajili ya hili swala.
Asante.
Sijui kesho, kesho yangu. Kesho, kesho yangu. Sijui kesho, kesho yangu. Kesho, kesho yangu. Sijui kesho, kesho yangu.
Kadra, mambo?
Poa, mzima Rozi?
Mimi niko poa shoga yangu, sijui wewe.
Niko poa. Shoga yangu, mbona siku zinazidi kuyoyoma unipi mrejesho wa aina yoyote?
Shoga yangu hata usijali. Si unajua tena hayo mambo sio kuongelea sehemu kama hivi barabarani watu wanapita.
Baba, kilichonileta hapa mimi kikubwa mno na malalamiko. Na malalamiko haya kaletea shemeji kuhusu dada.
Ishi hapa ulivyonitajia shemeji yako, ishia hapo hapo.
Kwa nini sasa?
Nyamaza, nilijua tu wewe, mimi ndo mtoto wangu wa kiume, unakuja unaniletea kesi ya dada yako. Huyo shemeji yako mwenyewe kaja hapa katukana sana, na nilijua atapitia kwako muda si mrefu. Leo umekuja.
Kwa hiyo unakwambia alikuja hapa na akakutukana
sana.
Ujue alipokuja nyumbani na kulalamika, nilimuonea huruma na nikamwona mtu mmoja mwenye hekima na busara sana.
Watatuchora, kwa hiyo usijali. Tutatafuta muda mzuri, mimi nitakuja kwako au wewe utakuja, tutaongea rafiki yangu, hata usijali.
Ah, sawa. Haina shida. Basi mimi nilikuwa naenda zangu nyumbani kwa baadaye.
Sijui kesho,
Usiniangushe.
Siwezi kukuangusha rafiki yangu, kwa hiyo hata usijali. Nitatafuta muda mzuri, nitakuja kwako au wewe ukipata muda njoo ili tuongee haya mambo nyumbani.
Sawa, nakutegemea.
Kwa heri.
Baadaye.
Au mashoga marafiki wote wanafiki, achana nao, wanataka unichiti unisaliti, wafurahi wao. Au mashoga marafiki.
Yaani kumbe ni mpumbavu eh?
Mjinga hapendezi kuoa dadako. Ani wewe unalizika mimi babako tukana ukatumia ile dume langu la mbegu.
Hiki kitu kimeniuma sana. Yaani nikitoka sasa hivi hapa naenda huko huko. Haiwezekani anitusie baba yangu mimi. Alafu anakuja nyumbani pale analalamika. Sijategemea.
Kwa design ya yule utakapolifanya hilo, wenyewe wanasema wazee wa zamani, jambo la mbolea. Hana adabu. Ni makosa yangu kumzalia mtoto wa kike yeye kuoa. Nilikosea wapi kwenye kumzaa yule, au nimekosea yeye kuwa mkwe wangu? Nafikiri umenielewa.
Sasa kama yeye kalianzisha, mimi nalimaliza mzee.
Lifanyie kazi hilo, wewe ndio mtoto wangu wa kiume.
Haina shida.
Yaani sijaona hata cha kunicheleweshea, maana hata nielewi shoga yangu.
Umuelewi kivipi?
Yaani nimeanzisha ugomvi lakini wapi, hataki hata kusikia.
Kwani yeye hajui kwamba unamkomboa kwenye matatizo?
Yaani ndio hivyo, ndio maana nimekwambia sielewi. Kila nikianzisha ugomvi lakini hataki kuelewa.
Sasa sikia shoga yangu, nikwambie. Hapo cha kukushauri, wewe endelea kufanya vurugu mpaka kieleweke.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Ibinda, mambo?
Poa. Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Niambie.
Vipi kuhusu ile jibu langu? Naona mpaka sasa hivi sioni matokeo yoyote.
Ah. Kumbe kuhusu majibu. Sikia. Mimi leo siko sawa. Kuna vitu vinanichanganya sawa. Kwa nakuomba nafikia subira kidogo. Siku mbili tatu hivi nikikaa fresh nizani nitakutafuta.
Sawa?
Sawa, hapo nimekuelewa. Lakini nimepanga kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Nitaanzisha ugomvi mkubwa zaidi ya huo.
Shoga yangu, nilitegemea utanipa makubwa zaidi. Ila tuachane na hayo. Tukitoka hapa nitakusindikiza. Sawa? Alafu tutapitia sokoni. Maana kuna vitu nataka nikanunue.
Sawa basi, jiandae tuondoke.
Sawa.
Sasa nimevumilia mpaka nimechoka sasa na muda mwenyewe unazidi kwenda.
Sikia, Waswahili wanasema kwamba haraka haraka haina baraka. Kwa nakuomba Usubirie. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Sawa. Mimi bwana, leo kama nilivyokuambia siko sawa, kwa naomba nipumzike. Wewe naenda nitakutafuta.
Sawa, hamna shida. Ila usisahau.
Siwezi kusahau. Ah. Dada. Rose.
Kaka vipi?